Tulianza mchezo vizuri, kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, tume create chances za kutosha, sema hatukuweza kufanikiwa kuweka mpira kumalizia zile attacks. Kipindi cha pili kidogo nadhani tulianza tulikuwa low sana, tukawaacha Yanga wa dominate, tukarudisha kwenye mchezo, lakini katikati ya second half tukaweza kudominate tena. Ilikuwa mechi tough, tough, of course ni derby, lakini we are a little bit disappointed tujapata point tatu, lakini point moja tunaichukua. Yanga tushamalizana nao, sasa tunaangalia mbele na Mbeya City.
Asante. Karibuni kwa maswali. Maswali? Yes.
Mwalimu, tumeona kipindi cha pili mchezaji wako Sospeter Bajana baada ya kutolewa kwenye sabu tumeona amefanya kitendo ambacho sio kizuri. Kwa upande wako wewe kama mwalimu ungepokea vipi?
Of course naelewa Bryson alikuwa frustrated, ni mchezaji anacheza na emotion. Kwa hilo swala tutalitekea sisi behind closed doors. Sio kitu kizuri kuonyesha public vile, lakini tutalishughulikia hilo swala tutaporudi mazoezini.
Swali la pili.
Mwalimu, pole kwa mchezo. Yanga wameshindwa kukufunga kwenye open play ya kawaida, wakaamua kufunga kwa umbali mrefu. Tumeona hayo magoli yakamsumbua kipa wako. Nini unaweza kuzungumzia kuhusiana na hayo matukio mawili ya magoli?
Nadhani ile moja la kwanza it was mpira ulimwangukia tu Fei Toto akapiga ya pili kidogo, goalkeeper naona aliteleza kidogo akakosa grip. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mpira. Muhimu leo tumeona positive nyingi sana kwenye timu yetu kuliko negative, so ni sehemu nzuri ya kuanzia kwenda mbele.
Swali la tatu. Yes, karibu.
Kocha, miongoni mwa sehemu ambazo ni negative ambazo umezizungumza ni pamoja na kiungo Issa Ndala kuonekana kwamba yuko more relaxed kwenye game ambayo inahitaji sana kwa haraka zaidi, kwa sababu pia kulikuwa kuna mikimbio mingi sana, lakini mbali na yeye kuwa relaxed, alikuwa ni mtu ambaye anacheza sana foul za hatari. Ameondoka na kadi kama sikosei. Kama kocha kuelekea kwenye mchezo unaofuata na ukizingatia ni mtu muhimu kwenye eneo la chini, ushauri wako kwake ama hata kwa wachezaji ambao watapata nafasi kucheza kwenye eneo hilo?
Nadhani anaanza kuelewa kwamba ligi yetu ipokuwa tough na ukiwa pale katikati hauna time ya kukaa na mpira, lazima uachie haraka. Kwa hiyo nadhani yeye atakuwa amejifunza vitu vingi sana kutokana na eneo lake. Ni sehemu ya kutouch one two touch uondoke, sio sehemu ya kukaa na mpira pale watu wanakufikia, unaanza ku get frustrated, unaanza kucheza foul za frustration. Kwa hiyo yani ni kitu kizuri sana, kwa hiyo tumeweza kuona na tutalifanyia kazi.
Asante, karibu.
Kocha, wewe umekuja pale, nimejua na utambulisho wako kwamba ni kocha wa strikers wa Azam. Nataka kujua tangu unaanza kufanya kazi yako na tangu umeanza pre-season hadi kurudi na jinsi ambavyo umefanya kwenye mechi zile za kirafiki na vitu kama hivyo, unadhani safu yako ya ushambuliaji hadi sasa hivi unaona kama inafanya ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria?
Yani kwangu mimi without a doubt wachezaji wana talent, lakini vitu hivi vinachukua muda, sio kama switch unaweza ukawasha ikawaka. Binadamu ni tofauti na kompyuta, huwezi ukaiprogram hapo ikafanya vile vile. Kwa hiyo vitu ni kuendelea tu, hamna kuchoka, ni kuendelea. Naona movement ni nzuri, tuna create chances na hicho tunachotaka tu. Mradi tuna create chances, tutafunga tu.